Mpogole Kusiluka, Katibu Mkuu Kiongozi, Mheshimiwa Dean ambaye ni Jaji wa Mahakama ya Rufani Augustine Mwarija, Mheshimiwa Mustafa Siyani, Jaji Kiongozi, waheshimiwa majaji wa Mahakama Kuu ambao wamehudhuria tukio la leo, Mheshimiwa Dr. Damas Ndumbaro, Waziri wa Katiba na Sheria, Dr. Eliezer Mbuki Feleshi, Mwanasheria Mkuu wa Serikali, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dodoma, Mtendaji Mkuu wa Mahakama, Katibu Mkuu Katiba na Sheria, viongozi wote wa vyombo vya ulinzi na usalama na ndugu na jamaa wote ambao wamehudhuria tukio hili, naomba nianze kwa kuwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa tukio la leo, na vile vile kukushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutukaribisha katika jengo hili jipya kabisa. Nadhani leo ni siku ya historia, majaji sita pamoja na mwenyekiti wa bodi ya maadili, nyinyi ndio mmepata heshima ya kwanza kabisa katika jengo ambalo limezinduliwa juzi. Itakuwa sehemu ya historia ya jengo hili. Vile vile napenda kukupongeza sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kukamilisha ndoto ya muda mrefu ya kuwa na jengo kama hili. Rais wa Marekani, Rais wa 20 Wilson, aliwahi kusema kwamba kazi ya viongozi hasa wakuu wa nchi, kazi zenu ni kuota ndoto kubwa na vile vile kuzikamilisha hizo ndoto. Nadhani huu ni mfano wa ndoto kubwa ambayo imekamilika na kazi yake imeonekana leo kuwaapisha waheshimiwa majaji wa Mahakama ya Rufani. Vile vile ningependa kukushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuapisha majaji wapya sita ambayo vile vile ni historia. Hii ni sehemu ya pili ya historia. Historia ya kwanza ni pale ulipoapisha majaji wakafikia 25, kwa sababu tulikuwa hatujawahi kuzidi majaji wa rufani 16 au 15. Kafanya historia ikafika 25 na leo wamefika 31. Ni idadi ambayo hatuna budi kushukuru sana. Katiba ibara ya 118 ibara ndogo ya pili, ibara ndogo ya kwanza imetaja tu idadi ya chini kabisa ambayo inatakiwa kuwepo ili nchi iwe na mahakama ya rufani. Inasema lazima kuwe na minimum majaji 4 au majaji 5 kama kuna kikao maalum au full bench ya mahakama ya rufani. Lakini namba ya juu zaidi inategemea mahitaji na vile vile inategemea uwezeshaji ambao Mheshimiwa Rais mara kwa mara kama mahitaji yanakuwepo tumekuwa tukikuomba na umekuwa ukituwezesha, na tutaendelea kukushukuru sana sana sana. Faida nyingine ambayo tunaipata la ongezeko la majaji wa rufani ni kuongeza vikao vya majaji wa rufani, kwa sababu kazi ya mahakama ya rufani inafanyika kwa vikao, na kila kikao kina majaji watatu au majaji watano au majaji saba kulingana na shauri husika. Kwa kupata majaji hawa sita wametusaidia sana kuongeza uwezo wetu wa vikao kutoka vikao 7 ambavyo tumekuwa tukifanya tulivyokuwa na majaji 25 hadi sasa tutaweza kufanya vikao 9 vya kusukuma mashauri. Na vikao 9 maana yake kutakuwa na ongezeko la majopo, litapunguza mzigo ambao kila jopo linabeba. Kwa wastani, kwa tarehe 30 hadi tarehe 30 mwezi wa 4 mwaka huu kulikuwa kuna mashauri 5636 ambayo yalikuwa yamesajiliwa mahakama ya rufani, na ukiagawa katika haya majopo, na kila jopo lina uwezo wa kushughulikia mashauri 33 tu. Kwa hiyo utaona kwamba mzigo kabla ya majaji 6 mzigo ulikuwa 805, lakini baada ya kupata hao majaji 6 mzigo utashuka hadi 626. Kwa hiyo nadhani waheshimiwa majaji wa rufani mnafurahi sana, ule mzigo mzito mmepata vijana wapya kabisa ambao wana ari ya kufanya kazi ili waweze kutusaidia. Vile vile itasaidia kupunguza mlundikano. Na Mheshimiwa Rais, tafsiri yetu mlundikano kwa mahakama ya rufani ni endapo shauri limesajiliwa limechukua zaidi ya miezi 24.
Hapo tunaona kwamba inakuwa ni mlundikano. Sasa majopo yanapoongezeka, muda wa kukamilisha mashauri unakuwa mfupi zaidi na wananchi wanapata haki kwa haraka zaidi. Kwa hiyo sisi tunaona hiyo ni faida kubwa sana ambayo imetokana na ongezeko la majaji. Vile vile Mheshimiwa Rais, lazima tukushukuru kwa sababu serikali imekuwa ikifanya uwezeshaji mkubwa sana wa majengo mapya ya mahakama. Kwa hiyo huduma ya haki imeongezeka maeneo mengi na wananchi wengi sasa wanaweza kuwasilisha mashauri yao yakafika mahakamani na kuongeza idadi ya rufani ambazo zimekuwa zikiongezeka kila mara. Kwa hiyo ongezeko la majaji linatusaidia vile vile kuhakikisha kwamba wananchi ambao sasa wanapata huduma za haki karibu na sehemu walizo, zinasaidia kupunguza vile vile umbali na gharama ya kupata haki. Mheshimiwa Rais, hii ni kwa waheshimiwa majaji wapya. Lazima tuelewe kwamba pamoja na ongezeko la majaji ambao leo tumebahatika kupata na pamoja na ongezeko la matumizi ya teknolojia, bado hatuwezi kupunguza mzigo wa mashauri kama hatuwezi kufikiria upya taratibu zetu za uendeshaji wa mashauri na zile hatua nyingi sana ambazo mashauri yanapitia. Hili ni eneo ambalo sisi ambao tunashughulika na haya mashauri tunatakiwa sasa tutoe maoni na mawazo ni namna gani tutapunguza muda ambao mashauri unatumika mahakamani. Ukiangalia kesi za kawaida zinachukua muda mrefu na zinapita katika hatua nyingi. Sasa ni jukumu letu sisi kutambua hilo tatizo na kupunguza muda ambao unatumika katika mahakamani. Na hapa nitatoa mfano tu. Katika mahakama zetu, katika mahakama ya rufani kwa sasa tuna zaidi ya mashauri 200 inayohusu mabenki. Hayo ni mashauri mengi sana ambayo yanashikilia fedha za biashara, yanashikilia uwekezaji. Sasa kwa bahati mbaya, utaratibu tulionao ni wa kila mtu kukimbilia mahakamani badala ya kutumia utaratibu wa kutatua migogoro kwa usuluhishi ambao ungeweza kutatua migogoro kwa muda mfupi zaidi na kupunguza idadi kubwa ya mashauri yanayohusu mabenki. Vile vile tuna mashauri zaidi ya 52 kuhusu kodi. Hizi vile vile zinashikilia biashara, zinashikilia uwekezaji, na kama tungeweza kuzitatua kwa njia mbadala, hizi fedha zingeweza kurudi katika mzunguko na kuweza kufanya kazi. Vile vile kuna kiasi kikubwa sana cha fedha za mirathi. Nadhani tuna akaunti ambayo ina fedha nyingi sana za mirathi Benki Kuu. Hizi zinasimama kwa sababu mashauri vile vile yanachukua muda mrefu sana katika maeneo ya mirathi. Kwa hiyo haya ni maeneo ambayo sisi ambao tunatumia hizi taratibu tunatakiwa kuzifahamu na kuweza kupendekeza marekebisho. Nilifanikiwa vile vile kuongea na Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu wa Serikali, nikamuonyesha mfano wa India ambao wameachana na mfumo wa mashauri ya kibenki kuyapeleka mahakamani. Wamewekea utaratibu mpya mfupi. Utaratibu ule unamaliza yale mashauri kwa haraka zaidi na fedha zinarudi kwenye mzunguko. Nafahamu waheshimiwa majaji tunapenda kubaki katika yale tuliyozoea. Tunapenda kufata maamuzi ya wale waliotutangulia, lakini kuna msemo kwamba wale nyumbu wanaosafiri kutoka Serengeti kwenda Masai Mara na kurudi, kama wangekuwa wanafikiria wangetafuta daraja la kuvuka badala ya kuvuka mto Mara. Sasa sisi binadamu tumejaliwa kufikiri. Kwa hiyo kama tunaona changamoto, tusiwe kama nyumbu, tufikirie, tuje na utaratibu mpya ambao utatuwezesha kutatua migogoro bila kuliwa na mamba. Kwa waheshimiwa majaji wa mahakama ya rufani, mmekula viapo vya aina mbili: kiapo cha uaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kiapo cha kufanya kazi ya jaji wa rufaa. Na kile kiapo cha pili hasa kinasisitiza kazi. Na ukisoma ibara ya 117 ibara ya 3 ndogo inasema kazi ya mahakama ya rufani ni kusikiliza na kutoa uamuzi wa kila rufaa. Kusikiliza na kutoa uamuzi, sio kukaa tu, kusikiliza na kutoa uamuzi. Sasa sisi utamaduni wetu Uliopo kwamba kila baada ya kikao, kwa mfano kwa sasa wiki ijayo kutakuwa na kikao Musoma, Kigoma, Dar es Salaam na Zanzibar. Watakapomaliza hicho kikao tarehe 10 mwezi wa 6, watakuwa wametoa maamuzi ya hivyo vikao, na sisi tuingie kwenye utamaduni huo huo. Na kama rufani ina ugumu, inahitaji utafiti, taratibu zetu na sheria zinasema uamuzi utoke ndani ya siku 90. Uamuzi huo umetoka. Kwa hiyo uamuzi ukizidi siku 90, mwananchi anakuwa na haki ya kulalamika na Tume ya Utumishi wa Mahakama inakuwa na haki ya kuchukua hatua zinazostahili. Na hizo hatua zimetajwa katika ibara ya 120A ibara ndogo ya pili, inasema jaji wa mahakama ya rufani anaweza kuondolewa katika madaraka ya jaji wa rufani kwa sababu ya kushindwa kutekeleza kazi yake. Kushindwa kutekeleza kazi yake. Kwa hiyo ukizidi siku 90 tayari unaweza kuhesabiwa kwamba umeshindwa kutekeleza kazi yako, na ule utaratibu mwingine unaweza kufuata, au kama sababu za maradhi ambazo hayo ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu, au tabia mbaya vile vile imetajwa na katiba kwamba tabia mbaya inaweza kukuondosha kwenye kazi ya ujaji. Sasa mimi naomba tusiingie kwenye hiyo anga ya kuondoka, na kwa bahati nzuri mtapokelewa vizuri na majaji wenzenu wa rufani ambao watawasaidia msiingie katika anga ya kuondoka katika ujaji wa rufani kabla ya wakati. Sasa baada ya uapisho wa leo mtakuwa na wiki 2 ya kwenda kukabidhi, na natumaini hamtaacha viporo vya maamuzi huko Mahakama Kuu, kwa sababu ukiacha viporo vinavyozidi siku 90 unaingia kwenye anga hiyo hiyo ambayo ni anga ya hatari. Kwa hiyo mtakuwa na hizo wiki 2, na baadaye mtapita kwa Dean, kiongozi wa mahakama ya rufani, Jaji Mwarija, pamoja na wenye viti wa majopo ambao watawakaribisha sasa na kujenga ule udugu. Sisi mahakama ya rufani ni ndugu, shida yako ni shida yetu. Kwa hiyo tutahakikisha kwamba hautaingia katika hiyo anga. Na vile vile chuo chetu cha Lushoto kimetayarisha semina elekezi ya wiki moja kuanzia tarehe 12 mwezi wa 6. Mtakaa pamoja, mtakutana na majaji wastaafu ambao wataeleza utamaduni wa utoaji wa haki kwa haraka ukoje. Kwa hiyo kwa kifupi hayo ndio hayo. Na tarehe 3 Julai mtaanza kazi, mtapangiwa mashughuli na mtaanza kazi ya utoaji wa haki, na mtapandisha maamuzi yenu kwenye mitandao. Tutawasoma, tutawakosoa, na vile vile tutaona ni nani ambaye anaelekea kushindwa shindwa kazi ya ujaji wa mahakama ya rufani. Mheshimiwa Rais, baada ya kusema hayo machache, nakushukuru sana kwa kutuongezea nguvu na natumaini utaendelea kutuongezea nguvu. Nakushukuru sana Mheshimiwa Rais.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube channel. Wakili TV, kitovu cha sheria.